Timu ambazo zinacheza hapa ni kutoka Shinyanga na Kagera, na tumeona ukiangalia wachezaji ni wachezaji wenye mahitaji maalum. Hata refarii hatumii firimbi, anatumia kibendera.
Mimi ni mwalimu wa soka kwa upande wa viziwi ambaye inaitwa soka maalum. Ni mchezo ambao unachezwa kwa watoto ambao ni viziwi, na tukiwa tangu shuleni tunawafundisha sheria mbalimbali za mpira wa miguu ambazo zinatumika katika mpira wa miguu. Kwa hiyo sheria zote wanazifahamu na wao ni makini zaidi, wanaweza wakafanya kosa hapo hapo akakuonyesha kwamba ni kosa hata bila mwamuzi kuamua.
Bao la pili hapa,
Kwa hiyo sheria zote wanazifahamu za mpira wa miguu.
Shinyanga wanapata bao.
Changamoto iliyopo ni kwamba wao hawana lugha. Kwa hiyo lugha, unajua kwa kawaida lugha mtu wa kawaida ambayo inasemekana anasikia, anaipata, anaweza akaangalia TV akapata kitu, akasoma magazeti akapata kitu, akasoma vitabu, akasikiliza watu.
Hizi ndio burudani za UMITASHUMTA mwaka 2021 ndani ya Mtwara, na baada ya hapa kutakuwa na kandanda nyingine, lakini itakuwa ni soka kawaida ambayo inakwenda kuwakutanisha Morogoro na Mbeya.
Hata hapa tulipo watu wanapata lugha mbalimbali, kwa hiyo wanajifunza. Lakini kwao ni beria, hawezi kusikia, kwa hiyo mpaka kila anachoambiwa ndio anaweza akakitambua.
Kwa hiyo usicheze mbali, wananchi wa Mtwara.
Kwa majina naitwa Mwalimu Leonard James Busigu, ni mwalimu na ni assistant kocha timu ya Shinyanga maalum, natokea halmashauri ya Ushetu mkoa wa Shinyanga.
Nisisahau kuwataja waamuzi wetu, maana wenyewe tunachezesha tu hapa, tunaweza kusema hawa labda,
Kwa kuwapata kama hawa, muda mwingine sisi watu tunafanya survey vijijini. Kwa mfano huko shule fulani unachukua gharama yako, unazunguka mitaani kuanza kutafuta watu wenye mahitaji kama haya. Kwa hiyo ukishawapata unamshawishi mzazi kwamba mlete shuleni, mimi nitakuwa naye bega kwa bega. Mzazi akishapata matunda kama haya, amesikia mtoto wake yuko huku, kama atapata mwingine kule naye anakuwa anaendeleza ile elimu, kwa hiyo anakuwa anawaleta. Kwa hiyo tunatumia hiyo mbinu zaidi.
na hii inaonekana kabisa mwalimu, walimu wetu tuseme wote wanafanya kazi nzuri,
Hawa watoto wana vipawa mbalimbali, sio soka tu, vipawa mbalimbali. Wengine mafundi, wengine wanacheza mpira, wengine shughuli welding, nini, kila nyanja wapo.
inapendeza. Ni soka la kuvutia kabisa, hakuna kubutua butua, watu wanaonana, watu wanapunguzana, mpira unapita kwenye njia zake kama jinsi unavyoona.
Lakini sasa hawatambuliki na wao hawapati ajira kwa urahisi kwa sababu watu wanaogopa kwamba mawasiliano inakuwa ni vigumu kuwasiliana nao. Lakini wana vipaji maalum, vipaji mbalimbali.
Hakika ni burudani kweli kweli.
Ndio. Kwa hiyo changamoto iliyopo ni hiyo, hawezi kuajirika, wanaajirika ni wachache. Nafikiri ningeomba kwa nafasi za kipekee hao watu wanapata ajira kwa nafasi za kipekee, waangalie kwa jicho la kipekee kufuatana na utaalamu wao jinsi ambavyo wanakuwa wamejifunza.
Hawa sio kwamba wana changamoto sana, changamoto inayowakabili sana sana ni ile ya jamii kutokuwathamini kwamba hawa hawawezi. Lakini hiyo sio changamoto kwetu sisi, kwa sababu hawa watu ni watu ambao wanaweza. Hata wewe mwandishi wa habari ukikutana naye hapa anaweza akakupa idea nyingi sana ambazo zinaweza zikafanikisha maisha ya kwake au ya mtu mwingine tofauti.
Shinyanga wanakwenda kupumzika wakiwa na mabao mawili.
Kutoka hapa mkoani Mtwara Nangwanda Sijaona, Hamisi Holela, Jaramba, TBC.